Who are these assholes? Must have been here the whole time. Knew exactly how far to lay back and not be detected. Overwatch.
Say, wako na mtoa amempiga teksi kibega. Wanashindwa kujua ni upuuzi gani ambao umefanyika hapa.
Fubar, man. That was some really great intel on this shitstorm. You know, if they got Greg, they knew we were coming. It's time to leave. Now!
Say, ni jambo la ajabu, wao wenyewe wanajiuliza ni kitu gani. Wako na mwenzao mgongoni. Mambo bado ni magumu. Yep.
Ambush! Ambush! Take cover! Take cover!
Yep. Tei, na boti yao ikalipuliwa. Asante.
Out here! Back to the jungle!
Inabidi sasa warudi msituni. Yep. Tei. Mwanaume alishambulia vikali. Yes. Mapambano ni si mchezo. Wow. Wakaingia msituni tena. Ni kizaazaa. Picha wanaita Behind Enemy Lines Colombia. Yeah. T. Ah, jamani shida. Si mchezo, hata wana uwezo kweli kweli. Wamemtandika mwingine tena. Yeah. T. Yeah.
Llévenselo. Me aseguran todo este equipo del armamento.
Yeah. Wanamchukua mtu akiwa hai. Huyo hajafa, wamemjeruhi. Wanamfanya mateka. Sasa wamesalia wawili tu. Wanaume wanaingia msituni. Ni mchaka mchaka wako hao? Wawili. La. Te, walikuwa sita rafiki yangu. Sasa wamebaki wawili tu. La.
Goddamn setup, man. We walked right into an ambush. Oh, those guys got skipped.
Kitu kimoja ambacho wamegundua, wamekuwa set up. Mission imekuwa compromised. Kwa nini? Ina maana wamewa set up, walikuwa wanajua kila kitu kuhusu Wamarekani. Wamejua juaje?
What's our next play?
Te, na bado wako msituni. Wanataka kujua namna watachezaje game. Ile game yao ishakuwa bubu. Uzuri huu ni msituni, unaweza kujificha unavyotaka. Wa Colombia wana uzoefu na msitu. Kwa huku si kwao. Wamarekani vita ya msituni wanaweza, hilo ni tatizo jipya. Waliopita hapo hapo wanaume wametulia tu. Yep. Kuna kitu kimoja ambacho nataka kujua huyu Lieutenant Sean McLean, nini ambacho kimetokea? Wewe wanaua kimya kimya. Wanamtaka mmoja wamuulize kulikoni. Maanake wameshindwa kuelewa. Hawa ni askari wa Colombia. Yep. Kimya kimya. Asante. Nataka kuwahoji nini ambacho kinaendelea.
We got comms.
Wanasikia redio. Sasa wanaongea Kicolombia. Ni kama Kispanish. Hiyo lugha mimi sielewi. Anyway,
What are you thinking? I think we get our boy. Get some payback. That's definitely not standard operating procedure, LT.
LT au Lieutenant, nafikiri walikuwa wamefuata procedure na sasa hawafuati tena. Wanafanya akili yao inavyowatuma. Yep. Askari wote wamekufa. Jamaa wamelazwa hapo chini. Da. Naona bwana. Alafu wamerudi na Muamerika.
En esta cámara.
Akamcheki footage kutoka kwenye kamera. Jinsi ya jamaa walivyokuwa wanapanda. Kumbe nao walikuwa wanarekodi. Excellent.
Necesito.
Hivi ndivyo alivyokuwa anataka mtu huyu. Anataka nini? Kwamba kila kitu kirekodiwe. Ah, nao walikuwa wanarekodi kila kitu. Wakaona mtu anachukuliwa mateka mmoja. Sasa
Esos SEALs son mejores de lo que pensé. Encuéntreme.
anasema wa SEALs da, wako vizuri sana. Hao wengine gringos watafutwa huko msituni. Da, gringos. Yaani gringos.
Got two jeeps, one truck.
Waliona gari moja, jipu mbili, mwenzao katekwa.
Kits.
Sasa huyu alikuwa hai. Mahesabu yao wanajaribu kutaka kumnusuru kwanza. Yep. Anapelekwa. SEALs wanao signal. Unaona signal nyekundu hiyo? Pap pap anapigwa machoni. Akipigwa machoni au kwenye mkono kwanza pap.
Hapo anakuangalia, ashajua ni wenzake tayari, ni signal ya hali ya juu. Yaani kwa Mnyaturu inaweza kumchukua miaka 100 agundue hiyo signal, si mchezo. Che, imepigwa kwenye mkono pale, naye akawa anaona kwamba sasa wenzake wanakuja, ndo maana yake. Yep. Yeye anatambua. Che. Wanaume walipita shortcut, njia tofauti, wanataka kukatiza ule msafara kwa mbele. Yep, kwa wawili tu. Sean McLean.
This village here. Should make it there in a full day if we haul ass. We need to stay close to Kevin.
Yuko na mtu mmoja tu anaitwa Cat Holt. Hawa ndio waliosalia.
This shit was easy.
Anyway, let's move. Vikosi viko msituni, bado wanaotafuta wa Amerika, yaani wanawapekua kila jani linapekuliwa, si mchezo, alafu bado hawajapatikana. Hilo ni tatizo.
A sat phone? Monitor their ground comms. Something.
Sorry, sir. No bounce back. All comms has been down.
Tatizo kwamba hakuna mawasiliano, ni giza, ni usiku. Sasa huyu kamanda anayeongoza